Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, rasmi kabisa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2021-22 umeweza kuanza leo hii tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2021, ikiwa rasmi kabisa bodi ya ligi pamoja na TFF wameweza kutangaza siku hii ya leo ndo inatakiwa kuweza kuanza rasmi kabisa kwa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuweza kupiga kwa Ngao ya Jamii ambapo uliweza kushuhudia Young African akiweza kutoa kombe hilo. Sasa tunapeleka macho yote na masikio kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na leo hii pia kulikuwa na michezo ambayo ni michezo ya awali kabisa, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa unapigwa majira ya saa 8 mchana. Hapa nazungumzia Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya Kwanza ambayo imepanda daraja. Uwanja ulikuwa ni Mabatini Stadium kule Pwani, na kama muda nilivyokuambia ilikuwa ni saa 8 mchana. Mchezo wa pili ulikuwa ni Namungo dhidi ya Geita Gold FC. Hapa mchezo ulikuwa Ilulu Stadium kule Lindi majira ya saa 10 jioni. Mchezo mwingine ulikuwa ni Coastal Union dhidi ya Azam FC Mkwakwani Stadium kule jijini Tanga, muda ulikuwa ni saa 11 jioni. Sasa matokeo ya michezo hiyo, kwa kuanza kabisa unazungumzia Coastal Union dhidi ya Azam ambapo wameweza kutoa draw ya 1-1, huku Namungo dhidi ya Geita Gold, Namungo akiweza kutangulia kifua mbele kwa kuweza kumpiga goli 2-0 Geita Gold akiwa amepanda kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kukutana na kichapo kwenye mchezo wa kwanza, huku mchezo kati ya hapa nazungumzia Mbeya Kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar. Mbeya Kwanza ameweza kushinda bao 1-0 huku Mtibwa Sugar akiweza kuambulia patupu. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na baada ya michezo hiyo kuweza kupigwa, Namungo akiweza kuongoza usukani akiwa na mchezo mmoja ambao ameweza kushinda akiwa na alama 3, huku Mbeya Kwanza naye pia amekuwa na alama 3 kwa bao moja bado alipata, huku Azam FC akiwa na bao moja na yeye, huku Coastal Union akiwa na bao moja. Kwa hiyo Namungo anashika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili inashikwa na Mbeya Kwanza, na nafasi ya tatu inashikwa na Azam FC, nafasi ya nne yupo Coastal Union. Kwa hiyo leo hii michezo imepigwa hiyo michezo minne. Kwa hiyo kesho pia kutakuwa na michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara utaweza kushuhudia pia Young African watakuwa wako uwanjani. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.